Maongezi ya leo ni ya kwamba bapapa wa mingi wana complain, wanasema ya kwamba bamama ba Bulaya bamingi hamjue kuipika, munawekaka tu vitu vya mai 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 mai, munapatikiza, muna changa changa, munawapatia banakuria, beko nakuria madéchets mingi sana.
Rojo rojo banakula. Ah.
Mumekwamia wapi wa mama? Njo maongezi ya siku ya leo, Mama Chloe.
Nata mi peke niko na complain hapa.
Yeah.
Ngambo kwa hapa nazo complain.
Na make naona basapoti ya kwamba tujue kuipika.
Da Martial. Pako mwanamke vraiment unaona anakufanyia vitu hapo isha sosi inakuwa sukari. Tomati haiwivi. Afu kingine kama nayo kupiga niyo maharagi na nani na wali, basi atashindia maharagi na wali, maharagi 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 na kwa kamchuzi kinyewe alimfundishaga. Pako vitu vingine vya kupiga. Unaweza YouTube iko. Sasa mimi niko na kile kinanishangaza. Asemo masi pako YouTube. Ukigoogle tu pale chakula binashuka pale. Pako TikTok, pako manani ya banani ba influencer ba mingi kuhusu chakula.
Yeah.
Mimi sisema sasa nilijifundisha vyote mimi na ya kupiga kwetu. Hapana, hata kwetu bakishi banaweza sema tana pigaga, yana ya kupiga. Tu niko ile fia sema sitaki, sitaki, sitaki.
Yeah, utaki kupika ya.
Lakini unaona ushafika Europe, unaona tu fende fe kama unataka kula mzuri fo hiyo kupiga. Na chakula mpasha kwa butamu. Mnashonea na babwana wenu baende mcuisine bapige sijui mtu. C'est quoi ça? Ça c'est pas une culture. Haiko gisi tulilelewaga na haiko gisi mimi nataka nilee mtoto wangu. Anapaswa kujua kupiga. Unapiga chakula unafurahi, unakula unafurahi. Pako ma recipe, pako vya kupika mkiswahili wa Zanzibari, pako wa Kenya, pako kila namna yote ukigugo unajua gisi ya kupiga chakula.
Yeah.
Unaona? Haiko seme o ni maquillage tu, ba plante, unavala, njo bunyumba bunaishia pale, mshambre bunyumba bunaishia pale, mnyumba na mcuisine. Kama unataka ase bwa, unataka kupata mapenzi ya Bwana, ifo nini mapenzi ya Bwana kwa mtumbo. Pako nani mwayo?
Asema nani kufika kuroya kufanya bwana akupende sana il faut kumupatia, you have to make sure that anashiba.
Roho ya Bwana kama iko mtumbo. Yeah.
Yeah. Lakini sasa Mama Chloe, kwa hii miaka hii,
Hii miaka gani da Martial? Kwa hii miaka ni haya mwanamke asijui.
you don't, it's like you don't want me to say now.
Unaona kama no.
Eh? Kwa hii miaka hii unaona kama ni batoto wanamuke, ni watoto wanamuke tu njo wanapasha kufunda kupiga.
Mimi sitaki udefendre mwanamke wenyewe hawai kupiga. No kama tisi kama mwanamke hajui kujua kupika. Unajua kwamba pako baba na mama wanazidia kupika.
Mais hapa Bulaya bamametu abatufundishe kama vile kwa Afrika banafundishaka se o piga piga hivi na hivi.
Sasa kama
Bo peke kwanza bia napiga vitu vya maimai. Unakuta mtoto mwanamke hajue kuipiga mtoto mwenyewe. Kisha ye anaenda kuolewesha mtoto, anajua kama huyu mtoto ashijue kuipika. So unaona?
sinjo mimi niko na kiapa juu niwaambie. Ndio mimi nilete hii topic hapa. Mjue kupiga. Watu mama wanakuinvite unakula vitu on dirait je sais pas quoi. Unaenda una diarrhée. Pour tuna voyager kule Madubai manini hapa. Bopesi bino biloko olia u diarrhée mabe. Bolali kana na toilette. Ele kwa ne salama kangai. Ngayo mobali nga to diarrhée makasi. Jua nini? Batu muyu kupiga. Wenyewe banaya kupiga wenyewe. Unakamata unapiga machakula, unajua kama ulitia viungo ulifaa nini, unafaa stock ya desimene mu frigo. Kisha wageni wakikuja unaanza ni yule mshushu ndio unaenda kupatia wageni. Ule mshushu ndio unapatia bwanako. Vraiment. Est-ce que vraiment? Et tu t'imagines qu'est-ce que unafanya nini munyumba yako kile? Du lundi à vendredi. Unakutanaga bwana njoo anatumika na bwana shakwambia kala kunyumba ule tu batoto ndakupatia na salaire yako. Mais huku unampigia chakula ya ai.
Lakini njo kwenye mi nakwambiaka bamama benye beko nazala batoto banaume bafundishe kupika.
Habikuwagi. Na wewe mwenyewe unazala watoto wanamke wawili hapa, bafundishe kupiga.
Na wao bafundishe kupika.
Sasa kama utawafundisha kupika na wao hujui kupika.
Yes.
Donc wewe anzia kwanza ujue kupiga. Na kujua kupiga huwezi kusema sema mamangu akunifundishaga.
Yeah.
Hapana. Juu hivi leo pako ma YouTube, pako TikTok, pako Instagram, pako Facebook.
Lakini mwenye anakupenda atakula tu bile bile uko namfanyishia.
Vitu gani na vile vile kuna mfanyizia? Sasa mimi nitabainvite kwangu bwana na ke, oh nakula kabisa. Sasa tasema sema tunaenda kwa makula, sitachafua tumbo yangu. Niko na rafiki yangu mmoja bwana anasema vile.
Manake yeye ana luku.
Akiua tu kama niko nakuya anasema, ambaye mimi siwezi kuchafua tumbo yangu.
Njoo Mama Chloe anajua kupika.
Mama Chloe iko nakuya.
Anataka kupiga chakula yake. Unaona?
Kabisa.
Bila kujua na vikupatie kawivu usema ah, mama Claude unajua na kingine nifundishe kisi wanapigaga. Juu wanangu wanapenda chakula yako. Na ni vitu normal. Haviko vitu viko compliqué. Unajifundisha kupiga. Mbona kwa napenda. Mpaka vitu venye nilikuwa sijui kupiga nikavijifundishaga. Juu bwanangu anavitaka. Pako vitu vraiment siyui kabisa. Nasema no. Kama bwanangu anavitaka, anavipenda hiki kitu, acha nijitahidi, nijifundishe kupiga hiki kitu. Na unakifikia. Juu des moments upashi mariage ni sacrifice. On va se sacrifier. Hein? Kisi unamlomba masacrifice ya mamimba afanye nini? Akusaidie. Na wewe fanye ingine sacrifice. Aone kama unajisacrifier quand même. To make it better.
Yeah, man batoto bai mashiku lwabo babapende kuipika, abapendi banawaza kama ile
Batoto ba masiko babibi ba masiku miko nga benye bako mai nyumba.
yeah, na babibi bai masiku banawaza kama hiyo tu mipodo maperike tu sana njo benye binajenga nini bunyumba, kupendezesha tu inje, lakini ndani uko mchafu, mafiga yako mko buchafu, aujue kuipika.
Haiko njo bebe najenga. Chafu.
Banawaza kama njo maana unakuta bamingi beko na barudisha, manake unakuta bwana lake anakatala,
Likolo ya ba 50 000 dollars mo bozoloba bandeko na bino boko banapeleka mali mingi, me haujui kupika, banakurudisha juu haujui kupika.
banapeleka mali mingi, lakini banakurudisha.
Unashinda unatupigia mama changer. Bozoloba mama changer. Olambi pondu ka boye, pondu eza makasi, eza kwa nguba moko boye ozolia. Haikuiva.
Ah, Mungu wangu.
Unalamba biloko bato bazodiare makasi. Yo kaka bapelse na banani wana na yo kaka kokalinga eloko moko boye, bayebisi yo kalinga poisson oyebi te, baépices ya poisson oyebi te, épice ya poulet oyebi te.
Lakini unaweza kuichoma choma tu, unaichoma choma.
Inalaka chumvi inakuwa buchungu buchungu tu. Binakuwa
Benzangu venye ampenda kutumika makazi, wanasema ku mwanaume, yeah, mwanamke ni mapishi.
mwanamke ni mapishi. Mwanamke ni mapishi. Asikudanganye, mwanamke sio uzuri tu. Mwanamke ni mapishi, mwanamke ni usafi, unaona? Mwanamke ni education, tout ça. Tunapaswa kuwa navyo. Hatutataka sema ongo ma mie bwana asinifanyie hivi na wewe kumbe kule uko feki. Masha njenjo kunapigia bwana. Akisha kuja kuniua masikio aseme oh ba iko na likangu likangu. Likangu ayebi kolamba. Likangu iko na sukuma machapati, iko na tia mandazi hapo, iko na fama sambusa hapo, unafanya me
Wewe ujue.
haujui. Na kila kitu ni motivation. Unajua kama uko déterminé. Kama sasa mimi sikuwa najua kupika chapati. Mais façon nilikuwa napenda chapati.
Okay. Yeah.
Nikajifundisha kupika chapati. Leo mimi najua kufanya chapati. Ukiniambia chapati, 30 minutes nisha kutenda chapati za kusukuma pale zile za mai.
Yeah.
Ndio kila kitu ni ndio ni kujituma, kwa déterminé, kwa motivé kufanya kitu. Unaona? Mandazi mimi sikuwa najua kupika mandazi.
Yeah.
Dada yangu akakuyaga, Mwenyezi Mungu kabisa amuongezee riziki. Alikukiaga kwa nyumba, akapiga mandazi hivi. Ningo, kumbe bwanangu anapenda mandazi. Nikafatu hivi, fatu hivi, pa mandazi akakupika hivi kakubali. Unaona? Kila kitu il faut être motivé, ni kila kitu ni kupima. Sisemi kama unapaswa kuzaliwa na kupiga, no. Kila mwanamke wote. Unaona pako mtu anasema hivi kweli pako mwanamke mwenye anajua kupiga. Ye, mwanamke mwenye anajua kupiga bako.
Be kwako.
Bikwako.
Be kwako kabisa.
Piga ukule mzuri.
Lakini vinaweza kuwa so good kama unaolewa na bwana mwenyewe ni chef, eh? Anajua kuipika.
Ah, baso ba abo so bana be ba chef manjo ni bangapi?
Haiko ba mingi ya.
Haiko ba mingi.
No.
Haiko ba mingi. Unaona? Piga mzuri yako jikule yako appétit na yo okufa nango. Soki mobali ake na ye libanda azoluka soki nini, yo oyebi koyebi na yo kolamba bien, olie biloko na yo otiki ye kaka. Ah, ye soki akozonga, soki akozonga ti yo oliaki na yo bien.
Yeah.
Appétit na yo kokufa nango eh. Mobali soki ake libanda eh. Ake na ye ka libanda kaka luka lokoso na ye. Mais ezala te mpo yo oyebi kolamba te biloko olia. Wana eza soni. Bazongisa boye kaka mpona kolamba. Osomona makambo na mama na yo mpenza, yo ozotinda mwasi mwana na yo moke mwenye unampe wewe 50 100 millions de dollars.
Anajua kama mtoto wake anapenda kulala, ashijue kuipika, mai kunawa hajue kunawa, kiburi mtoto ni hai, lakini saa kukata mari eko nakata mari mingi na anajua kama ule mtoto kuko high possibility batamrudisha huyu.
Ya mingi. Anamrudisha.
Sasa namrudisha, unasema hayu kupika, maana unaangalia bako nasema ni wewe haukufundisha mtoto kupika.
Hakumfundisha.
Unaona, hakufundisha mtoto makazi ya kufanya munyumba, hakumfundisha mtoto aseme gisi atatekea banani.
Banaweza kuambia batoto ba Bulaya bapendai kusikia.
Mkwe munayua
Unaona, mama anaweza kutafuta kumfundisha mtoto wake, lakini anakatala.
Batoto wa Bulaya banasikiaga, Banasikiaga, banasikiaga tu.
Sio wote, ku bengine ni bashindakana. Sha kupata mtoto wa Bulaya nashimamia mamake iko na mutukana, iko namwambia maparole mpaka unasema, "What is this?" Uniambia ule mtoto wa vile batamfundisha ichiki.
Mi naambia watoto wangu, mi mamangu alikufa kwanza ngali mudogo, mamangu alikufa ngali mudogo, je dis, oh, alikuwa ngali mudogo vraiment, unaona, nilikuwa hata sina 30 ans. Sasa unajiwazia sasa ningekuwa niko na niache watoto wangu hivi na habai kufaa chochote, wataishia wapi?
Anaisha mdivorce.
No, bo peke mukuishi kwanza bitakuwaye na mujue kama watoto tuko tunabalea, bakoenda kumasomo, bakoenda maibele, banafani, anapasha kujua kupika juu hata kuwa naishaki kupiza pizza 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 pizza, njo banaenda mumanyumba binakuwa mapiza na masushi. Ifo bajue kupika. Ongea na mtoto wako, mi niko nakufundisha hizi makazi juu kesho na kesho kutwa kama siko utajua kujifanyia hivi vitu. Sa utaenda kuishi wewe peke, utajua. Tuache kusema sengo kuolewa ajue kujifanyia kitu juu c'est pas garanti que we kesho utalamuka. Unaona? Haiko garanti kama we kesho utalamuka. Unaona, juu asiteseke, mufundishe, mufundishe.
Atamfundisha je na yeye mwenyewe ashibijuu?
Kidogo kidogo, Mais sio njo seme ah, problème sa wewe mwenyewe haujui. Unaona makambo.
Hey!
Problème sasa pako kwenye unaona sasa, unaona nasema hivyo, sio ndo ufundishe mtoto wako kupiga, sio ndo utamwachana bima chakula vya mingi, aseme vyote avipige, wewe kuna relax pale. Hapana. Fundisha mtoto kidogo kidogo, kama ni wali unamfundisha, kesho kutwa unaenda ku okay, unaweza kufanya akalange nyama kidogo kidogo, pakupa unamfundisha hii unatia hapa, oh, unaweza kutia mu oven, tosha kuku pale, tia hizi maépices na épices, changanya, unaona. Minjo kisi mimi nafanyaga changanya changanya. Unaona kabisa mama Chlora ananiambiaga sema mama, ah, au kuitia ma marinade ya mingi. Hapo mimi nafurahi juu nasema inafika kwenye unanicorriger.
Juu ulimfundisha, Yes.
Sasa nimefundisha. Unaona? Na babwana wenyewe mko mnasema, oh, mtoto simfundishe, mtoto simfanye hivi. Sawa.
Uko namdekesha na njo kisa nakuwa bumbafu.
Unaoa mtoto.
Auko namprépare maisha ya kesho, saa we haunako.
Unaoa
Vyote venye tunafanya saizi haujue kesho kama Mungu atakulamusha.
Aujui kesho kama utalamuka.
Lakini kama usha kuprépare mtoto wako mzuri, inakuwaga inasauver vitu vya mingi mu futur.
Mkwe mko na
Unaona, lakini ukimudekesha, batoto bamingi benye balidekeshwaka beko batoto na njo bazoba, njo babumbafu mwi maisha, habajue baende mbele nyuma, abitu abendeke.
Banapata problème, problème sana.
Lakini Batoto benye balitesekaka surtout manyumba za bandugu yabo, bale batoto njo banajua gisi ya kwenda maisha na njo banakuwa successful.
Sinjo.
Njuu ya nini? Ye alikuwa, wewe ulikuwa nawaza soko namtesa, kumbe uko namwéduquer.
Uko na mwéduquer na bako mnekala pale.
wako Kumbe uko na
Uko na muua. Hajui kitu. Unaona? Hajui kitu hata kimoya. Mwache hizo makuku zenu zo mnatia mu mafuru zinalembelela bimai mwai.
Tunapendaka ma kuku zenyewe ziko natokatoka manani masupusupu nao.
Masupusupu vile vya mai mai. Asina ulichoma kuku munani. Pardo ya pardo. Tikanga nafana. Naona nga
Batoto ya Bulaya mko nashikia, mujifunze kuipika.
Mko mnasikia?
Domestic work, biko very important. Mtoto mwanamke surtout na mtoto mwanaume. Njuu sa utenda kuoa ama kuolewa, unakutana na mwenzako pengine ko faible mwiki, munasaidiana, unasikia. Lakini kazi ya kuipika mwanamke ni lazima.
Ni lazima.
Ni lazima, njo culture yetu, njo kwenye tunatoka, mwanamke unapasha kuwa na kile kitu.
Ile motivation, mutie motivation.
Kama una na kile kitu, hata kama bwana ni mzungu wala nini, mais Bwana wote anapenda mwanamke amwipikie.
Savoir.
Unaona, anaweza kusaidia, lakini anapenda, bwana wote anapenda kula chakula ya mikono ya bibi yake. Batoto mkunaenda kuowesha, make sure they know how to cook, na we peke unabafundisha. Na kama ujue mama kuipika, angalia voisin yako ama rafiki yako ama hivi hivi ma internet, wanze jifunza kuipika.
Anze Kujifunza kupika.
Comme ça tusikuwe tunapata macomplain za kutoka kwa papa kama muna bakurisha masupusupu tu.
Aya basi, merci beaucoup yaya.
Asanteni sana kwa kutazama kipindi kwa siku ya leo.
Beaucoup.
Tutarudia tena.
Yeah.
Bye.